Al Imamu Shaafi رحمه الله قال: هو الإمام الفقيه ناصر السنة ومجدد الملة. الإمام الفقيه katika wanaovyuoni wa fiqh wakubwa, ناصر السنة, akaitwa ni mwenye kuinusuru sunna, ومجدد الملة في عصره هو المجدد. أبو عبد الله محمد بن إدريس بن العباس بن عثمان بن شافع بن السائب بن عبيد بن عبد يزيد بن هشام بن المطلب بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب، الإمام وعالم العصر، ناصر الحديث، فقيه الملة. Nasaba yake yakutana na ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahuwa hashimiyun muttalibi rahimahullahu ta'ala, aliyenusuru hadith na ndiye mwanachuoni mkubwa wa fiqh katika Uislamu, Abu Abdullah al-Qurashi thumma al-Muttalibi al-Shafi'i. Mauliduhu bi Gaza, amezaliwa Gaza, Palestine, sanata 50 بعد المئة من الهجرة, mwaka wa 150 Hijria. Wa manshauhu bi Makkah, na akakulia katika mji wa Makka. طلب العلم ببلده مكة والمدينة واليمن والعراق. Alitafuta ilmu nchi yake aliyokaa Makka na Madina na Yaman na Iraq. Na salafu salih walikuwa sana wakifanya rihla katika kutafuta ilmu, safiri nchi mbalimbali kwenda kutafuta ilmu. Na katika kusafiri kutafuta ilmu, si ilmu unaoifuata peke yake unaoipata katika safari yako. Kuna mambo mingi ambayo mtu hufaidika katika safari, kujua watu, kujua miji, kujua namna watu wanavyoishi, hali za watu mbalimbali, kupata uzoefu katika mambo mazito mengi mengi sana utafaidika nayo katika usafiri. Hawako sawa yule ambaye ametoka sehemu anayoishi akaenda sehemu nyingine kutafuta ilmu na yule aliyebakia katika ile ile sehemu aliyoko, hata ikiwa ilmu iko, pamoja na kuwa ilmu atachukua, lakini kuna ziada anayoipata yule anayesafiri. Kwa walikuwa wakiadhimisha jambo la rihla fi talab alilm, kusafiri sehemu mbalimbali katika kutafuta ilmu. Ukaona Imam Shafi'i amesafiri huku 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 kutafuta ilmu. Na al-Imam Shafi'i alisoma kwa Muslim ibn Khalid Az-Zinji na Malik ibn Anas, Sufyan ibn Uyayna. وكتب عن محمد بن الحسن الشيباني وناظره، وساد أهل زمانه بتمكنه من لسان العرب وجودة فقهه واتباعه لصحيح الآثار. الإمام الشافعي alitafawaq na akawa juu katika ilmu wakati wa zama zake, katika sababu alikuwa mutamakin jiddan katika lugha ya Kiarabu, na kuna mashairi mingi sana yanasibishwa kwa Imam Shafi'i, na alijizuia sana kuzungumza mashairi sababu ilikuwa ni kama manqasa, Mpaka mwisho utaitwa Alimamu Shair. Lakini mashairi yake ukiangalia yana kuwa na hikma nyingi sana ndani yake. Imekusanywa na nasibishwa kwake, Allahu aalam ni yote amezungumza yeye au la, katika diwan inaitwa Diwan al-Imam Shafi'i. Kadhalika fiqh aliyokuwa nayo na kufuata ahadith sahiha, hatta luqiba Nasir al-Hadith, mpaka akapagazwa kwa jina la kuwa yeye ni Nasirul Hadith, aliyenusuru hadithi za Mtume sallallahu. Wakathura al-akhidhuna anhu, wengi katika wanaovyuoni wakubwa aimma wamechukua ilmu kwa Imam Shafi. Wahadhara majalisahu kibaru al-a'immati, kahudhuria katika vikao vyake vya ilmu maimamu wakubwa, amthalu Abi Ubaid al-Qasim ibn Sallam صاحب كتاب الحجة في بيان المحجة، وأحمد بن حنبل إمام أهل السنة ni katika wanafunzi wa Imam Shafi'i, wa Ishaq ibn Rahoya, Ishaq ibn Rahoya min ahli alhadith, kana shadidan ala ahli albid'ah. Imam Ishaq alikuwa mkali sana dhidi ya watu wa bid'ah. Katika manaqib zake anaotajwa kwa uzuri alikuwa shadid ala ahli albid'ah. Leo ukiwa shadid ala ahli albid'ah wewe huna hikma. Yule ana hikma bwana. Mngeona hawa mngesema nini? Nyinyi mwajua kama kuna immatu salaf ambao walikuwa wakiona watu wa bid'a wanyonga. Akiingia msikitini anaweza kumrukia akamshika shingo akamnyonga na ukuta huko. Wengine wafukuza, wengine atoka akiingia msikitini akimuona mubtadi' pale ndani atoka kwenye msikiti. Hao wangeishi leo watu wangesema nini? Lakini wajua bid'a za wakati ule ilikuwa kubwa zaidi, na wewe mmoja wao una kubwa zaidi kuliko ya wale, kwa maneno yako hayo ya upotofu unazungumza. Lakini polepole watu watakuja kuelewa kuwa shida dhidi ya ahli bid'a si jambo baya, jambo zuri, na mtu asifiwa nalo, hasimangwi nalo, haswa wa maduatu bid'a, poteza watu. Wa Abi Thawr wal-Humaidi wal-Buwaiti وابن عبد الحكم وغيرهم. وهو أول من صنف في علم أصول الفقه، وكوانزا aliandika katika ilmu usul الفقه الإمام الشافعي. وكتابه مشهور باسم الرسالة، وهما اثنتان، أنا viwili vitabu الرسالة البغدادية وهي القديمة، والمصرية وهي التي بنى عليها مذهبه الجديد. Moja ni Baghdad, nyingine Misri. من أقواله المأثورة، katika kauli za Imam Shafi'i, lakini kama hii makhurafi hawezi kuitaja sababu wajinasibisha Imam Shafi'i kadhiban wazuran, kwa mfuata Imam Shafi'i. Haya maneno Imam Shafi'i mazito kwa hawezi kuyataja mbele za watu, waambieni wayataje kama kweli. Al-Imam Shafi'i yaqul lillahi asma'un wa sifat la yas'u ahadan qamat alayhi al-hujjatu radduha. Allah ana majina na sifa, hakuna yeyote ambaye ana nafasi baada ya hujja kumsimamikia kurudisha chochote katika majina na sifa za Allah. Fa in khalafa ba'da thubut al-hujjati alayhi fahuwa kafir. Anayekanusha majina na sifa za Allah baada ya kusimamishiwa hujja, basi huyo atakuwa amekufuru. Fa amma qabla thubut al-hujjati alayhi fama'dhurun bil jahl, ama kabla ya kuthubutu hujja kwake yeye basi huyo ana udhuru ya kuwa ni mjinga. لأن علم ذلك لا يدرك بالعقل، sababu ilmu ya kujua الأسماء صفات mtu hawezi kuidiriki kwa akili yake, wala birrawiyati walfikr, wala mtu hawezi kuipata kwa kutaamali na kufikiria akajua majina na sifa za Allah paka asome. Wanuthbitu hadhihi الصفات wananfi anha التشبيه, Na sisi tuthibitisha hizi sifa na tukanusha kufananisha. Kama nafa an nafsihi qal laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir, ala hadhihi al-qa'ida tuthibitisha bila kufananisha. وقال na katika maneno Imam Shafi'i, hukmi fi ahli al-kalam an yudrabu bil-jaridi, hukumu yangu kwa watu wa ilmu al-kalam, falsafa, wapigwe kwa aljarid, zile za mtende ile, majani ya mtende ile, wapigwe nayo kichwa, inaoshika tende zile, kile kichale cha tende sikuna kama vikoto vile, huo gumu ile, pigwe navyo vya kichwa, tandikwe sawa sawa, watu wa bid'a. Wayuhmalu ala al-ibil, kisha wabebwe juu ya ngamia wazungushwe. Wayutafu bihim fil ashair, wazungushwe kwa makabila mbalimbali. Yunada alaihim, kisha watu wanadi, hadha jazaa'u man taraka alkitaba was sunna wa aqbala ala alkalam, haya ndiyo malipo na jazaa ya mwenye kuacha Qur'an na Sunna akaenda kutafuta ilmu ya alkalam, ilmu alfalsafa inayoharibu i'tiqadi ya Muislamu. Falsafa ilmu yake ni ngumu, alafu haina faida. Sheikh Abdul Razzaq atoa kisa kimoja cha kijana amesoma falsafa, philosophy, chuo kikuu mpaka akamaliza. Babake amekaa na yeye wala akamwambia, mwanangu, kwani wewe ulikwenda kusomea nini mpaka umaliza? Sema nasoma falsafa. Falsafa nini? Akamwambia ile ilmu niliyosoma, huyu kuku tunayemla mmoja hapo naweza kukufanya huyu kakinai kuwa wako wawili hapo, na wewe utakubali kwa ile ilmu niliyosoma. Nakufanyia falsafa mpaka utakubali kuwa hawa kuku ni wawili. Yule baba maskini ami akamwambia, okay, hiyo ndio ilmu uliyosoma. Sasa huu mmoja namchukua mimi mwenyewe, yule wa pili kula wewe, mimi namla huyu. Sio utanikinaisha kwa wawili, basi maana yake wewe mkinai wako wawili, sio? Mimi namla huyu ninayemwona hapa, yule wa pili utamla wewe. Ilmu ya kipuzi kabisa. Yani ilmuhu la yanfa wa jahluhu la yadur. Ni ilmu ambayo ukijua haikunufaishi chochote, na ukiwa huijui hudhuriki na chochote. Nenda kaisome upotee, hakuna faida yoyote utapata isipokuwa ni upotofu, wal billah. Na ndio maana Imam Shafi'i akatoa hukumu kali kama hii. وقال لأن يلقى الله العبد بكل ذنب إلا الشرك خير من أن يلقاه بشيء من الأهواء. Al-Imam Shafi'i asema akutane mja na Mola wake na dhambi yoyote ambayo ni chini ya shirki ni bora kwake yeye kuliko kukutana na Mola wake akiwa na bid'a, akiwa afanya uzushi. Yani kwa mfano mtu awe amezini, ameiba, ameua, amefanya dhambi ambayo si shirki, ni kheri kuliko kupatikana wasoma maulidi. Unaelewa? Hakasirika. Ndio maana yake ya maneno. Afadhali muuaji, mzinifu, mwivi, dhalim, haya ni madhambi makubwa, sio, kuliko anayepiga maulidi. Yani hizi bid'a ni ovu kuliko kabair dhunub. Maneno nani? Al-Imam Shafi'i anasema hivi, si mimi. Mimi nafasiri kwa mifano, natoa mifano, najua makhurafi mtakasirika, lakini ndio mifano hiyo. Al-Imam Shafi'i akusudia yule anayefanya madhambi katika kabair dhunub chini ya shirk akbar, chini ya kufur, bimaana bado ni Muislamu, ana afadhali. Si asemi kuwa huyu basi ashaokoka yuko peponi, a yani kukutana na Allah na madhambi haya ni afadhali tahta almashia, sio, ni afadhali kuliko uende mbele ya Allah ukiwa na nini, na bid'a. Ni hatari sana. Dhambi ya bid'a ni baridul kufr wal iyad billah, ya kupeleka wewe kwenye kufuru ukiendelea na ndio maana utaona hawa aima wa ahlul bid'a ambao wamekufurishwa, asli yao ni ule uzushi walioanza mdogo ukawafikisha kina Jahm bin Safwan mpaka ulama wakawakufurisha. Walianza kidogo tu bid'a hii bid'a hii, kisha ikakua mpaka wakaingia kwenye kufuru wal billah. Na wewe angalia kina al-Hallaj, Ibn Sab'in na wengineo katika hawa ghulatu sufia, mpaka kufikia kwenye kufuru wal iyadhu billah. Katika i'tiqad zao imeanza na nini? Na bid'a. Hata masufi wa leo pia waona haya kusoma yale maneno aliyozungumza watu, na lau kama utashika wasome mbele za watu atamani ya kufunge mdomo maneno aliyozungumza kina Hallaji na wengineo. Mtu ataka kuuawa ameshikwa zindiq, asema al-ma'budu tahta qadamai, yule mnayemwabudu yuko wapi? Yuko chini ya nyayo zangu, nimemkanyaga mnayemwabudu nyinyi. Masufi akamwambia ule ankusudia wale waabudu mali. Sasa sema kusudi hivyo. Je, akisema ma fil jubbati illa Allah, akusudia mali gani? Sema ma fil jubbati illa Allah, kusudia yeye nani? Allah. Wahdatul wujud. Wakazungumza maneno machafu mpaka ukiona mbwa sema subhanallah, mbwa. Haya maneno wazungumza katika vitabu wameandika. Sasa ukimwambia subhanallah, hapo hatuwezi kukubali sisi. Mbona hamuambii watu kuwa hawa walikosea ikiwa nyinyi wa kweli? Ikiwa nyinyi wa kweli kuwa haya mambo mwayakataa, mbona hamwatangazii Waislamu kuwa Al-Hallaj alikuwa na kufur, Ibn Sab'in alikuwa na kufur na wengineo katika hawa immatud dalal? Kimya, waacha watu waamini kuwa walikuwa aimma na nini. Ma hum aimma, aimmatud dalal yad'una an-nas ila an-nar, sallallahu alaihi. Lakini hawa walianza na nini? Na bid'a zile ambazo watu wasema ni ndogo, lakini zikakua mpaka zikawafikisha huko, mpaka mtu aweze kusema maneno wewe ukashika kichwa. Mtu binadamu kweli aweze kusema maneno kama haya? Ukashangaa subhanallah. Lakini wasema maneno kama wanaanza pole pole mpaka kafikia huko. Wa awsa tilmidhahu ar-Rabi' ya Rabi' iqbal minni thalatha, ya Rabi' kubali kwangu mimi mambo matatu na kuhusia. La takhudanna fi ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa inna khasmaka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ghadan. Chunga usiwazungumze vibaya masahaba, kwa sababu atakayesimama dhidi yako kesho siku ya kiyama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utawekwa upande mmoja, upande wa pili ni Mtume Muhammad sallam. Kuna usalama hapo? Katika kesi siku ya kiyama, upande wa pili yuko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wa masahaba, na wewe uko upande wa pili kule, unalipi? Una hoja gani utaisema mbele ya Allah? Kwa hiyo chunga. Jambo la kwanza la musia. Qala wala tashtaghil bil kalam, ay ilm al kalam, fa inni qad ittala'tu min ahli al kalam ala at-ta'til. Nimeona ilmu al kalam wapelekea watu kukanusha sifa za Allah na wengine mpaka majina ya Allah wakayakanusha. Wala tashtaghil bin nujum, wala usijishughulishe na nyota, ndakuangaliliwa. Au ukitembea tembea mitaani sengine usiku mkuta mtu yuko juu ya mabamba, wafanyaje? Tunaangalia, waangalia nini? Eti angalia nyota. Na ndio maana hii lugha mwaiona hata kwenye matatu, nyota yangu ya ng'ara, wewe una nyota gani? Nyota yako iko wapi? Nani aliyekuambia kuna uhusiano wowote baina ya nyota mbinguni na haya yanayojiri katika ardhi? Hakuna uhusiano wowote kabisa. So acha niangalie nyota yake. Ukioa wakati fulani ukorofi, sasa wewe harusi yako lazima iwe pale jua linapochomoza tu, ndio muona zile harusi za asubuhi za kula papuri na viazi vya rojo zile. Jamaa walikuwa wewe alikuwa harusi baada ya alfajiri. Ah, muona muda muda hivi. Usione kwa sababu wataka watu waje wachache. Ameambiwa kwa harusi yako lazima iwe wakati huu. Sasa mwangoja pale, mwambia subirini kidogo, kumbe ana mganga wake pale amwangalilia nyota eti. Kisha ndio harusi yake itadumu, ameambiwa hivyo. Mara tu akioana baada ya wiki harusi imeunganishwa na shirki shirki, hawa washakorofishana, kila mmoja kwenda kwao. Ukorofi ndani ya nyumba ajabu.
Sababu ya mambo kama haya. Kwa hivyo nyota usizishughulikie. Waqala lilbuwaiti la tusalli khalfa ar-rafidhi wala al-qadari wala al-murji, usiswali nyuma ya mshia wala anayekanusha qadar wala murji. Na hao wote tumewazungumza huko, shawaeleza kina nani. Tufi rahimahullah ta'ala sanata 4 ba'da al-200 min al-hijra, amekufa mwaka wa 204 akiwa na miaka mingapi? 54 peke yake. Mpaka kesho atajwa Al Imamu Shaafi, Al Imamu Shaafi, Al Imamu Ahmad rahim. Ukiona aqwal ulama wakizungumza kuhusu Imamu Shaafi, aimma, subhanallah, anaishi miaka 54 peke yake. Al-Imam Ahmad yaqulu kana ash-Shafi'i kashamsi lid-dunya wal-afiyati lil-abdan. Kana ash-Shafi'i kashamsi lid-dunya wal-afiya lil-abdan. Alikuwa kila kikao anachokaa akimwombea rahma mwalimu wake Imam Shafi'i. Kijana wake Abdullah ibn Imam Ahmad amwambia, ya abati araka tadhkuru ash-Shafi'iyya watataraham alayhi kathiran, na kuona kila wakati wewe wamtaja Imam Shafi'i wamwombea rahma, kwani Shafi'i alikuwa vipi? Qala yabni kana ash-Shafi'i kashamsi lid-dunya wal-afiya lil-abdan. Ash-Shafi'i alikuwa kama mfano wa umuhimu wa jua katika huu ulimwengu na kama mfano wa umuhimu wa afya katika mwili wa mwanadamu, namna alivyokuwa akipaka akisema ma araftu an-nasikha wal-mansukh illa ba'da an laqitu ash-Shafi'i, sikujua nasikh na mansukh mpaka nilipokutana na Imam Ash-Shafi'i rahmatullahi alayhi, rahimahullah rahmatan wasi'a.